Your celebrity crush?
Gucci. Oh, shake it, break it, drop it low. Mi siwezi date msichana anapenda sherehe.
I got them moving the feet. Kill no life, sharp like no knife. I don't think twice.
Hii ni Faragha TV. Faragha TV, karakana ya upekuzi.
Vipi watu wangu wa nguvu, watazamaji wa Faragha TV, karibu katika kituo chako unachokipenda na kukienzi. Hii ni Faragha TV, ni mimi wako mara tena niite Sudi Sheikh Mungai Kagoya. For long hatujapiga interview, najua ndio tumerudi hapa, ni kana kwamba hatukuondoka, na leo hii niko katika chuo kikuu cha Nairobi. This is Kikuyu Campus and I'm here with
Avitasri 1031.
1031.
Yeah.
Sasa jamaa mwenye anakuona kwa mara ya kwanza pale, hebu mwambie Avitasri ni nani haswa?
Avitasri ni msanii, nafanya gengetone iko mixed na afrobeats. Yeah, so nazi mix kiasi naleta genre inaitwa Afro Gang.
Afro Gang.
Yeah.
So juzi nimesikia watu wanasema kuna kile wanaita tara piano, ni kama kuna evolution ya music. So yako unasema ni Afro Gang.
Yeah.
Na muziki, kabla tuende kwenye muziki, uko katika UoN Kikuyu Campus, uko mwaka gani?
Mi niko third year, nafanya geography na business. Yeah.
So campus life unaweza iko vipi kwako haswa?
Campus life ni ngumu, ni challenging, kuna hizo challenges kaa kuinama hapa na pale. Lakini bado tuna push tu, naona tumetoka first year, sasa tuko third year, tunamaliza sasa. Ni kitu naweza manage. Yeah.
So wewe kama comrade hapa hivi, apart from kuinama ambayo imekuwa tu ni kama ni normal kwa campus students, ni kitu gani kingine ambacho unaweza sema ni the biggest challenge yenye umepitia in campus?
Challenge ingine ni ma missing mark. Ni hiyo tu.
Yeah.
Yeah.
So now as a third year student, nafikiri hao ndio nataka kuingia pale kuwa elder. So now advice yako kwa comrade mwenye ndiye ameingia campus, unaweza mwambia nini?
Naweza mwambia tu huku ni kujipanga, maujanja kiasi tu, usifuate mbogi sana, inaweza kulead vitu zenye ni mbaya. Yeah.
Na naona drip hapa hivi imeweza. Sasa wewe unatokea sehemu gani za nchi yetu tukufu?
Mi natoka Kisii.
Kisii.
Yeah.
Wait, sasa wewe kutoka Kisii, mziki wa gengetone ambao watu wengi wanafikiri kwamba ni an urban beat, yenye watu wengi wanafikiri kwamba ni mziki wa town. Pengine gengetone ulianza kuipiga lini ama ulianza kupenda lini mziki wa gengetone?
Kwanza mi mziki nikianza nilianza nikifanya gospel. Saa ndio hiyo wave ya gengetone ikakama hapo 2019. Saa ndo na mimi nikaingia hapo nikaipenda, ndo tukaanza kuifanya sasa.
So basically kwa sababu ulianza na gospel. Hii gospel ulikuwa umeianza nayo mwaka gani haswa ndio ulianza kupiga piga mziki kidogo?
Mziki nilianza 2018 nikiwa hapo form 2.
Form 2.
Yeah.
Pale kwenye mafanki wewe ndio nini kupiga piga pale?
Kabisa.
Sasa gengetone ni nani ambaye unaweza sema ni role model wako katika kupiga huu mziki wa gengetone?
Gengetone hiyo mbogi yote kina Ethic, kina Sailors, nilikuwa natambua msee kama SWAT.
Yeah.
Yeah, huyo ndo nilikuwa na look up to venye anapiga ma vibe zake, hiyo energy yake. Hiyo tu ndo alikuwa anani inspire.
So have you recorded music kama ndio unaandika andika mziki kwanza?
So far nimerecord mbili, audio mbili na video moja. Yeah, ziko pale YouTube.
Hold on, let me cut this slow. Hold on, baby, down we go. Shake it, break it, drop it low. I shake it, break it, drop it low.
Hii music now that unapiga hii gengetone, ushaipata platform, ni platform gani kubwa unaweza sema ushai kuipata ya kupiga ule mziki wako?
Mziki bi naisukumia tu ma social media zangu, TikTok, Instagram, Facebook. Huko ndo niko na fan base yangu ya wasee. Si wanani support na washukuru sana. Yeah.
So now you in 10 years time unajiona utakuwa uko sehemu gani haswa kimziki?
In 10 years from now najiona maybe nitakuwa na lebo yangu na sign wasanii. Like nimeona ile life yenye msanii unapitia ukitoka chini. Naweza taka nikuwe nasaidia wasanii wenzangu sasa. Yeah.
Na hapa campus pengine ushaipiga mziki wako kwa function pengine za hapa campus ndani?
Yeah, nishaipiga hapo, kuna hizo ma talent search. Yeah, napiganga mziki.
Na reception ya mziki wako iko vipi kwa comrades?
Comrades wanaipenda mziki yangu kabisa, eh.
Watu wanaamini kwamba wasanii ambao wanapiga gengetone wanahusika na mascandal sana. We pengine kwanza uko na mpoa ama hauna?
Mpoa lazima niko naye. Yeah.
Unaweza mbiga up ama utaharibu ndoa zingine?
Okay, big up Mr. V.
Ah, no, ngoja. Mbona hutaki kumtaja kwa jina lake? Kwani vipi?
Anajijua tu penye yuko. Yeah.
Sawa, pengine mnaweza kuwa mko kadhaa, lakini we as long as uko kwa mix, mbogi ni kubwa. Now in this campus unaweza kurate vipi the support yenye campus inatoa kwa the upcoming artist wenye wako hapa, ama ni vipi ambavyo hii campus kulingana na wewe, is it supporting the talents zenye ziko shuleni?
Yes, wana support. Kuna hizo ma functions, unaweza enda hapo ushowcase your talent. Kuna kama Maun, yeah, tunaendanga huko wasanii, ma actors, ina support tu talent. Yeah.
Now that wewe ni msanii, si tugongee line moja pengine ya muziki wako.
Yeah. Niwapigie verse moja hapo ya Pepsi, sio ni ngoma niliandika kwa mpoa wangu, inaenda dribbling drip, drip dop, tip tipling tip tip top, hollow pace, let worries fade, find more grace in a peace cascade, dribbling drip, drip dop, tip tipling tip tip top, hollow pace, let worries fade.
Pops, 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 pops.
Pops on the beat, 10 31 31 31, 10 that 10, 10 that 10, 10 31 31 31. Dribbling, drip, drip, top, tip, tip, link, tip, tip, top. Hollow pace, let worries fade.
Yeah, sasa nimesikia muziki wako sherehe sherehe vile. Sasa wewe unaweza kudate msichana mwenye anapenda sherehe?
Siwezi date msichana anapenda sherehe. Maybe nikimpata anapenda sherehe, sasa itabidi apunguze hizo masherehe. Msichana
Apunguze sherehe. Na wewe je, utakuwa unapiga sherehe ukiingia pengine katika ndoa, ama wewe apunguze sherehe na wewe upunguze?
nikisha settle sasa sisi wote tunapunguza. But if kama tuna date, mi naweza piga sherehe kiasi, but msichana mbona upige sherehe?
Can you forgive a cheating girlfriend?
Yeah.
Pengine amekucheat once akakwambia babe it was by mistake. Unaweza kumforgive?
I don't think so. I will never.
Mbona?
Ukicheat, shida tu tuachane ama nitabeba kisu.
What type of a girl mwenye hauwezi date kabisa?
Msichana ako na kiburi na maringo.
Sasa kiburi pengine si ni standard zake pengine.
Kama ako na kiburi maybe asinionyeshe mimi. Yeah, mi mostly naangalianga the character. Character ya dem, ya
Na sasa character si anaweza akafake pengine mkiwa katika siku za kwanza kwanza.
ai, mi najua kusoma character ya msee. Yeah.
So sasa nikuulize, who is your celebrity crush?
Maybe not in Kenya.
Okay, now pengine outside there, who is your celebrity crush?
Gucci.
Gucci.
Yeah.
Ungepewa nafasi leo hii umuone, ungeweza mwambia nini?
Gucci. Mi napenda mziki wake. Nampenda pia.
Na ukiweza pewa nafasi sahihi ya wasanii kupiga kolabo, ungependa kupiga kolabo na msanii gani?
In Kenya naweza fanya na msanii kama Reckless. Masauti pia nampenda, yeah. Na OG.
OG, Papa Jones.
Yeah. Kabisa.
So now tukiwind up bana, tuma big ups kwa mamorio wako na wasee pengine pale home.
Shout out Mbogi yote nina support hapo, kina Nyuki Mlevi, kina Ndote, kina Corinne, Agiga. Hawa wasee wote tu wenye wananisupport mziki yangu. Yeah, nashukuru sana.
Sasa ambia wasee your social media handles ili waende pale wakufuate.
Yeah, YouTube, subscribe to my channel, naitwa Avitasrey. Avitasrey ni A V I T A S R E Y Y Y. Hapo ni YouTube. Na TikTok pia ni Avitasrey, Facebook ni Avitasrey, Avi, IG ni Avitasrey.
So guys bana, kama umepata huu jamaa wetu, fika pale kwa channel yake, wacha tu support vijana talent hapa. Talent ni kama yote, jamaa ametupigia mziki, mziki ni moto, tunashukuru sana. So fika pale bana, subscribe, piga pale like na pia uhit the notification bell ili jamaa akitoa kitu ingine tuweze kuipata. So thank you very much kwa kuja hapa, sisi tutaupromote mziki wako, tunapenda kazi unapiga, hiyo ni kazi fiti. So nimekuwa wako hapa, niite Sudi Sheikh Mungai Kagoiya, hadi tutakapokutana tena, wasalamu.